Mungu ni mtakatifu. Mungu hajavaa hereni wala bangili wala hana mikufu. Mwonekano wa sura ya Mungu ulivyo ndivyo hata mtu mwenyewe anavyotakiwa kuwa, tena yule asemaye ya kwamba amemwamini Yesu Kristo. Narudia tena kusema yako mambo yaonekanayo kuwa halali, na haya ndiyo mimi ninatafuta kumuuliza Mungu kwayo, ili kuweza kupaza sauti kwa kanisa yaweze kuondolewa, kwa sababu utakatifu wa Mungu ndiyo ambao unatakiwa kuachiliwa ndani ya kanisa, kwa maana pasipo utakatifu haiwezekani kumpendeza Mungu wala kumuona Mungu. Na utakatifu sio neno tu ya kwamba jamani tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha matakatifu, Mungu anataka utakatifu. Tufundishe utakatifu ni nini, ewe mchungaji, askofu, sijui kiongozi gani wa dini, lifundishe kanisa maana ya utakatifu. Unapotaja dhambi, taja dhambi gani, waambie watu 1, 2, 3 ni dhambi. Nina hakika Mungu aliye mtakatifu alipokutuma unene na kanisa kwa habari ya dhambi, alikujulisha dhambi ambazo Mungu hazitaki mahali hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu alisaidie sana kanisa lake. Waweza elewa namna gani utendaji kazi wa shetani ulivyo. Ni hatari sana. Ninataka nikukumbushe kitu hiki nilichokizungumza hapo awali, ya kwamba kama Mungu alivyoachilia ulinzi wake wakati unamwamini yeye na kushika neno lake na kutembea katika neno lake, unapojikwaa na kurudi tena kutenda lililo kinyume na Mungu, hapo ndipo uelewe shetani na majeshi yake ya mapepo yaliyoachiliwa kukufuatilia wewe nyendo zako yanapata uhalali wa kupandisha mashtaka kwa Mungu, na hatimaye ndiyo maana unaona mambo fulani, utukufu wa Mungu unapungua, unaona kawaida, unaona ukame katika maombi, unaona vitu fulani havifunguki. Umeomba sana Mungu akuponye, lakini bado hajakuponya, kwa sababu bado kuna namna shetani anapata uhalali wa kukufunga. Kuna namna shetani bado anapata uhalali wa kupitisha magonjwa fulani kwako. Kwa nini? Iko milango ambayo imewekwa wazi. Ukitaka kuamini hili, angalia wakati Yesu anawaponya wengi katika Agano Jipya hili, wakati anaanza injili yake alikuwa akitamka jambo hili: enenda zako usitende dhambi tena, enenda zako usitende dhambi tena. Ikiwa na maana gani? Mtu huyu aliyeponywa atakapotenda dhambi, ina maana kile kilichomfanya awe dhaifu kitarejea kwake na tena na kuzidi. Kwa nini? Dhambi ni malango ya magonjwa, dhambi ni malango ya shetani kutenda. Enenda zako usitende dhambi tena. Unapomwamini Yesu, funga kauli yako ya kwamba Mungu, ninatamani kutembea katika utakatifu. Na nataka niliambie kanisa, niwaambie ulimwengu, kazi yetu na wito wangu ni kulitengeneza kanisa. Napaza sauti kuhubiri utakatifu na kuliambia kanisa kuchunga mwenendo wake wote wa nje na ndani, wa nje na ndani. Utakatifu ni mwili, ni roho. Kwa namna uenendavyo ndivyo ambavyo unaweza ukampa shetani uhalali wa kutenda kazi ndani yako, au kumruhusu Mungu aweze kutenda kazi ndani yako. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mkamilifu nje na ndani. Tamani sana, tamani sana kumwomba Mungu akusaidie kukujulisha. Ndio maana tunapohubiri mambo ya kusuka, mambo ya mionekano, unakuta watumishi eti naye anahubiri amenyoa hivi. Unajitofautishaje na dunia? Unyoae kiduku, mwanamke usukae, soma maandiko, funga kitambaa, mwabudu Mungu. Unajali mwonekano wa nje unaochakaa kuliko mwonekano wa ndani. Eti ndugu yangu, unakubali kampeni za shetani. Na ninataka niliambie kanisa na nikuambie wewe mwanamke unayesuka, acha mara moja. Wewe unayejipamba, acha mara moja. Wewe unayevaa nguo za ajabu kizani sio mwonekano wa Mungu, acha mara moja. Mtake Bwana akujulishe mapenzi yako. Mtake Bwana, mtake Bwana, mtake Bwana akufundishe, akuelekeze. Faida ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo hii, kutujulisha mambo yale yazaniayo kuwa mema katika ulimwengu, lakini kumbe ni uovu. Fasheni ya ulimwengu ndiyo inavyosema. Leo hii hakuna utofauti wa kanisa na dunia. Tunatamani kutengeneza utofauti wa mwanamke aliyemwamini Mungu, mwanamke aliyemwamini Mungu kweli kweli na anayetaka kwenda mbinguni. Kwa misuko hiyo hiyo, kwa gharama hizo hizo, kwa mwonekano huo huo, ndio unampa shetani mamlaka. Ujapozani ya kwamba unahubiri na watu wakaokoka, ikawa ni tiketi ya kwamba sasa Mungu ananitumia, utakuwa na la kujibu na mashtaka katika lango lile.
Nikawa nasikiliza ushuhuda wa mtu fulani aliyefanikiwa kutenda kazi, mwanamke aliyefanikiwa kutenda kazi hapa ulimwenguni, akaleta watu wengi kwa Mungu na taji yake kang'aa. Siku yake ya kufa, alipoenda, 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 anataka aingie lango la mbinguni, mapepo yakaja na malaika wakaja. Mtu yule vazi lake lilikuwa linang'aa, lakini cha ajabu lilikuwa na uchafu kidogo hapa. Uchafu ni nini? Hakuwa amefanikiwa kuacha vitu vya dunia. Ndiyo, ameleta watu kwa Mungu, alihubiri Injili na alifundisha kanisa, lakini vipengele kidogo ambavyo Mungu kwake anaviona ni kasoro vilimfanya asiingie katika lango lile na kuweza kwenda kuzimu. Nataka nikwambie, Mungu anaposema mbingu ni ya watakatifu, ni ya watakatifu. Hatusemi ya kwamba tuwe na uchafu kidogo tutaingia. La hasha. Kukamilika ni kukamilika. Kushika sheria 9 na kuacha 1 ya 10 hakuta kukupelekea wewe kuwa na sababu ya kwamba si nilijitahidi kushika zote. Jitahidi kukamilika katika zote, usiache hata moja. Ukitaka kuelewa hili ninalozungumza na wewe, soma habari za Musa. Musa alikosea tu maelekezo. Tena angalia neema ambayo Mungu alimwamini Musa kutembea naye na kuongoza wana wa Israeli kwa miaka mingi. Hebu fikiri kama Musa kifo chake kilileta utata na hata Mungu kukasirika. Je, si haba wewe ambaye hata Mungu hajatembea na wewe hata kasoro, haujamjua Mungu hata kidogo bado, lakini bado nashupaza shingo yako mwanadamu. Mwelekee Mungu akusaidie uweze kufahamu mambo yaliyo halali katika ulimwengu huu ambayo kwa Mungu ni dhambi, uweze kuyaacha mara moja. Hayo ndiyo dhambi. Hayo ndiyo dhambi. Kanisa la Mungu ni takatifu. Mwenendo wa mwanamke katika kanisa, mwonekano wa mwanamke katika kanisa, mwonekano wa mwanaume katika kanisa, mambo ya katiba za kanisa kukuzwa kuliko neno la Mungu, hayo yanampa malango adui kutenda kazi, kutembea katika matakwa ya wanadamu pasipo maongozi ya Roho Mtakatifu. Kanisa lazima likamilishwe. Angalia kazi ya huduma na karama katika kanisa ni kulijenga kanisa na kuwafanya watu wawe watakatifu hata kufikia kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.